Wa ghorofa ya chini, ghorofa ya chini, majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Ghorofa ya juu, majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Katikati peke yao, majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Kanisa lote zima, ghorofa ya juu na ghorofa ya chini na katikati, majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi, yakipiga wachawi, yakipiga waganga, yakipiga wasoma nyota, hawawezi, hawawezi, wamepigwa, wamepigwa, wamekwisha, wamekwisha. Ninaagiza adui zako wadondoke mbele yako kwa jina la Yesu. Ninaagiza watesi wa maisha yako waporomoke kwa jina la Yesu. Wanaokutengenezea mtego, ninauagiza mtego wanase watesi wako, wakamate wabaya wako, wakamate mbweha wa maisha yako kwa jina la Yesu. Haleluya! Wewe ni jeshi la Bwana. Ufufuo na Uzima, hatuna mtu kanisani anaitwa mshirika. Hatuna mshirika kanisani. Mshirika ni makanisa mengine, lakini ukiingia katika nyumba ya Ufufuo na Uzima, wewe ni askari katika nyumba ya Mungu, unawakilisha ufalme wa mbinguni. Yaani mabegani mwako umebeba uweza wa mbingu. Usiseme mimi ni mshirika kwenye hii kanisa, nimekaa tunasubiri mchungaji aniombee. Hapana, wewe ni askari, wewe ni mwanajeshi, mwanajeshi unayewakilisha ufalme wa mbinguni. Sema mimi ni mwanajeshi ninayewakilisha ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni. Mabegani mwangu nimebeba serikali ya mbinguni, mamlaka ya mbinguni, kwa jina la Yesu. Kataa kuwa mshirika kwenye kanisa. Kataa kuwa mshirika. Kataa kuwa mshirika. Mshirika ni yule anayebusu msalaba. Mshirika ni yule ambaye anakuja kanisani, anakaa anasinzia kuanzia mwanzo wa ibada mpaka mwisho wa ibada. Huyo ni mshirika. Mshirika ni yule ambaye anasubiri kuombewa na mchungaji. Hawezi kujiombea yeye mwenyewe, hawezi kuombea watoto wake, hawezi kuombea taifa lake. Na ndio maana nimefurahi sana siku ya leo, nimesikia jinsi maombi yalivyoongozwa na jinsi ibada ilivyoenda vizuri. Wapigie makofi watu ambao wameongoza maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake kwamba wewe ni askari mwaminifu katika nyumba ya Bwana. Askari mwaminifu katika nyumba ya Bwana ni yule ambaye anaweza kuombea mpaka taifa lake, anaombea mpaka watoto wake, anaombea mpaka kanisa lake, anaombea mpaka ndoa yake. Huyo ndio askari ambaye haingie mwenyewe anajiombea tu yeye mwenyewe, anabeba taifa lake, anaombea amani kwenye taifa la Kenya, anaombea upendo kwenye taifa la Kenya, anaombea nchi kuwa na nguvu, nchi isimame itoke kwenye umasikini. Huyo ndiye askari mwaminifu katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninafurahi sana kuona watu mnasonga mbele. Nataka mwanze kupiga hatua.